Pride.
Habari hii inatokea wilayani ya Arumeru. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumble Babas. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Thomas Loy Laizer ameendelea na ziara yake ya kujitambulisha katika wilaya mbalimbali za kichama katika mkoa wa Arusha baada ya uchaguzi uliomweka madarakani wa kuongoza mkoa wa Arusha kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa huo. Na hapa anazungumza na wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru.
Nilipochaguliwa pale mkoani, nimesema kwamba nitakuwa na mtindo ambao ni tofauti kidogo. Kama tulikuwa tunanyanyua hatua moja, mbili, tatu, sasa tutakimbia kidogo. Kwa hiyo nikasema lazima tujali muda. Sasa tujali muda wa watu ili kazi zikafanyike. Kwa sababu siku nyingi chama chetu, si hapa Arumeru, chama chetu kwa muda mrefu sasa imeonekana kama iko tu, viongozi wako tu. Ukimuita mtu njoo saa 4, anakuja saa 5, wewe uliyetangulia unakaa kungoja. Baadaye anakuja mwingine saa 5, tena hana haraka. Mwingine anakuja saa 6 na ameambiwa saa ngapi? Kwa hiyo wewe uliyewahi hakuna kitakachoweza kufanyika bila watu wote kufanya nini? Kwa hiyo unakuja kukaa kwenye kiti, kwani kuna yani mmekuja kutafuta viti hapa jamani? Maana yake wewe unacheleweshwa na mtu mwingine ambaye hakujali nini. Baadaye watu wanaona ukiitwa na DC saa 4 utachelewa ukaenda unaenda saa 5. Ukiitwa na DC njoo saa 4 unaenda saa ngapi? Unaenda saa 3? Ungoje uingie. Ukiitwa na polisi saa 4 unaenda saa ngapi? Hivi nani anasimamia DC, polisi na nani wote? Nani anasimamia? Chama. Sasa chama gani hiyo ambayo serikali inaenda saa 4, wewe unaenda saa 6? Chama gani hiyo? Kabila gani ya chama hiyo? Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa na ulegevu kwenye chama chetu. Watu wakaona kwamba ukiitwa wewe nenda tu saa yote, kwani kuna nini bwana? Nenda tu, nenda tu, nenda tu. Na Nyerere kasema chama legelege kinazaa serikali lege lege. Kwa hiyo ukiwa na chama ambacho kinaitwa saa 4, yeye anakuja saa 5, utamwambia nani mwingine njoo saa 4? Mmenielewa? Kwa utaratibu wangu mimi katika mkoa huu, na sasa ninyi ndio wilaya ya mwisho. Kule tumeshaelewana na kule wameheshimu, wametii kote. Ukiitwa saa 4 ni saa 4. Na iwe tangu hivyo sasa, na muanze ninyi. Tumeshamaliza mkoani. Tumeshamaliza mkoani. Kwa siku chache nilizokaa tumeelewana. Uongo? Hata madereva wameshajua kule kuja Sambasha kule kama ni saa mbili na nusu ni saa mbili na dakika 25 tayari. Huo ndio utaratibu, tufufue chama kichemke, kisimamie nidhamu ya serikali. Kwa hiyo mikutano tangu sasa Severe. Maneno mengi tuache, saa 4 iwe saa ngapi? Saa 4 basi tumetengeneza nyumba, tumetengeneza nyumba. Saa 4 ndio kujitambulisha kwangu. Ndio utaweza kumuuliza anayechelewa. Tuna kazi ya kusimamia serikali. Ndio. Na hatusimamii kwa mdomo, ni kwa vitendo. Mambo ya kudharauliana dharauliana hapa hapana. Kwa hiyo tunataka kuwaambia la kwanza ni nini? Ni muda. Na tumezungumza kwenye kamati ya siasa ya wilaya, tumekubaliana na tukajaribu. Nikamwambia katibu, hakikisha kamati yako waambie awe Ngorongoro awe wapi, saa 4 ni saa ngapi? Na ikawa hivi. Alichelewa watu wawili, nikawakodolea macho kwamba haiya. Wabunge tumewaita hawa. Saa 4 ni saa 4, walikuja wote wakachelewa wawili. Nikamwambia wewe. Na akasema kwa kweli mzee, sina sababu iliyonichelewesha, ni mazoea tu. Huyu amesema ukweli, yule mbunge wa ni mbunge gani? Wa Karatu. Akasema mzee, kweli nisamee kwa sababu ni mazoea tu, sina kitu kilichonizuia. Mwingine ametoka Dar es Salaam, Fred, akasema ni haki ya Mungu, ni Dar es Salaam nimeondoka, nimekuja sasa hivi hapa kutoka Dar es Salaam. Haisaidii, saa 4 Ni saa 4. Sasa iwe hivyo kwenye wilaya hii, kwa sababu kama ninyi hamtafanya Arumeru mtabaki wenyewe. Wilaya zingine sasa tumekubaliana na ianze hivyo kwa chama na kwa serikali, na tunasema bila woga, na wale wasionijua sipigi mdomo bure, nasema nafuatilia asubuhi. Hivi mmekasirika? Tunaelewana? Nieleweni tu kwanza, wala sio sema ninayo, usiniambie sema, nitasema, usiniambie. Kwa hiyo naomba ianze hilo, lakini sio wilayani, kwenye kata. Kwenye kata saa 4 iwe saa 4 kwa mikutano yenu. Msiwapotezee watu muda mkafanya chama kionekane kama ni chama legelege tu halina nguvu. Lazima sasa tufufuke na tusimame kama chama. Kwenye matawi, sio kutafutana. Kama umeshika nafasi ya Chama cha Mapinduzi, ukiitwa fika kwa wakati, fanya ulichoitiwa, rudi ukafanye kazi zako. Sio waweke watu wakae kungoja tangu asubuhi na kungoja wewe umekuwa nani na umeshika nafasi ya watu. Saa 4 ni saa ngapi? Saa 4 kwa wote. Uwe nani, uwe nani. Kwenye tawi, kwenye shina, saa 4 ni saa 4. Na watu wakijua kazi itakuwa nyepesi. Na tukikutana ile agenda itekelezwe, watu warudi kwenye fanya nini? Hatujaja kuzurura hapa muda wote. Hatukuja. Hilo la kwanza ndio nakujitambulisha hivyo. Ndio najitambulisha hivyo tu jamani, mnanielewa? Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa mkoa. Na tukiingia kwenye mikutano, mambo ya kucheza na simu kufanya hivi, kumbe ufanye mkutano unacheza na nini? Haya anayezungumza ni porojo tu. Tukishaingia hapa funga. Fanya kazi iliyokuitia, endelea na masomo yako wapi? Baadaye.
Nicholas Sawa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru, naye alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Nicholas Sawa, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Ndugu wana CCM na wananchi wa wilaya ya Arumeru na mkoa wa Arusha kwa ujumla, napenda kuwajulisha kwamba leo tulikuwa na ugeni mkubwa wa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, ndugu Loy Thomas Ole Sabaya. Mwenyekiti alikuja kwenye wilaya yetu kwa mambo mawili matatu. Moja ni kujitambulisha na kuwashukuru wana Arumeru. Ziara yake hii amefanya mkoa mzima, akamalizia wilayani kwetu Arumeru ambako pia ndiko anakotokea yeye, kata ya Sambasha. Mwenyekiti amezungumza mambo mengi. Pamoja na mambo mengi yote, jambo la kwanza amezungumzia nidhamu ya chama kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Amezungumza hasa katika engo ya muda, suala la muda. Vikao vikipangwa saa 4 iwe saa 4, wajumbe wafike kabla ya saa 4. Wito wa chama ukipata usichelewe. Ametoa rai hiyo kwa wanachama wote wa CCM, kokote ambapo mnapata wito muwahi kwa wakati. Lakini mwenyekiti pia ameelekeza migogoro na changamoto za wananchi itatuliwe kwa wakati, kuanzia ngazi ya shina, matawi, kata na huko juu. Changamoto hizo zitatuliwe na wahusika. Amesisitiza ili tuweze kutatua changamoto ya wananchi lazima tushikamane, tuwe wamoja. Ndio maana mwenyekiti pia amekemea sana suala la makundi na maugomvi ambayo hayana tija. Amelikemea sana mheshimiwa ndugu mwenyekiti Ole Sabaya. Wananchi waliojitokeza, maelfu waliojitokeza kwenye mkutano wake kutoka wilaya ya Arumeru wametoa kero kadhaa, ambapo mwenyekiti pia alitoa fursa kwa wakuu wa idara, mkuu wa wilaya na wakurugenzi waweze kujibu. Baada ya majibu hayo, wananchi wa Arumeru na wana CCM walifurahishwa na majibu ya viongozi wa serikali na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ikaonekana wazi kwamba kipindi cha awamu ya sita miradi mingi imefanyika sana kote, vituo vya afya vya kutosha, barabara zinajengwa. Changamoto kidogo wananchi wamezungumzia hasa ni suala la umeme.
Kwa upande wa chama wilaya Arumeru, tumemshukuru sana mwenyekiti Ole Sabaya kwa namna ambavyo anaendesha vikao vyake, kwa namna ambavyo ameanza kwa kasi kubwa, na sisi kama wilaya chini ya Noel Severe tutaendelea na kasi yake hivyo hivyo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.